Ni tumaini langu mzima buheri wa afya. Nikaribishe moja kwa moja sasa katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani kuanzia sasa mpaka tamati. Utakuwa nami Hashim Ibwe, na hii leo tunaanza kuangazia hapa hapa nyumbani. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inatarajia kuendelea tena Jumamosi wiki hii ambako Azam FC watakuwa wenyeji wa Yanga SC, mchezo utakaopigwa katika dimba la Azam Complex Chamazi saa 10 kamili jioni. Sports Lady Timzo Kalugira amepita maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam hii leo kuzungumza na mashabiki wote wa vilabu hivyo.
Kuelekea kwenye dabi ya Azam FC wakiwakaribisha Yanga Africans katika uwanja wa Azam Complex nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, na maanisha kule Chamazi. Basi mshike mshike viwanjani kaamua kuingia mtaani na kuweza kuzungumza na mashabiki. Na hapa nilipo nipo katika kituo kikuu cha Ubungo Terminal ambako kuna magari makubwa, mabasi yaendayo mikoani na hata nchi za jirani. Hapa nakutana na mashabiki. Hapa kwanza naanza na shabiki wa Yanga.
Mechi ya Jumamosi na kati ya Yanga na Azam, kwa kweli ndio utaona mpira siku unapigika na magoli yanaonekanika. Kwanza cha kwanza ndio mara ya kwanza kucheza na Azam uwanja ule. Kwa kweli nafurahi sana. Na pia utaona mtanango unapigika na pia tunawafunga Azam.
Huyu anaongea tu kama yeye, lakini kihalisia na kimtazamo mwenyewe anajua kwamba Jumamosi hawezi kutoka huyu.
Kwa nini asitoke?
Anajua sisi tuna kosi mara, tuna vijana strong tofauti na wenyewe, tuko vizuri na wanajua wenyewe. Hata Zanzibar walituona.
Hawa watu wa Azam wanaongea ongea tu, lakini mpira dakika 90. Unajua sisi tuna majeruhi wengi lakini bado tunajiamini. Unajua sasa hivi sisi tupo katika wakati mgumu na majeruhi tunao 7 hivi sikosei wa kikosi cha kwanza. Lakini hatujali hilo. Mpira dakika 90.
Yaani uwanja wa nyumbani tunapiga nyingi nyingi tu. Yaani Yanga jinsi kosa walichokuwa nacho hawana uwezo wa kucheza na Azam FC, hasa uwanja wa Chamazi. Yaani Yanga wataongea tu maneno kwa sababu wanajifanya ni timu kubwa, lakini Azam wako vizuri, wao hawana maneno mengi zaidi ya kuwagonga gonga watu kama hawa Yanga.
Bwana.
Da bwana, mimi naikubali sana Azam, maana imefanya mambo makubwa sana pale Zanzibar. Yaani Yanga wasubiri. Yaani Yanga wasubiri sana sana, namkubali Maundi. Ndio sana Maundi namkubali sana. Mimi ni shabiki wa Azam, napenda sana mabadiliko katika mpira. Nataka Azam aje achukue ubingwa kama kawaida yetu. Mwendo mdundo lamba lamba. Asante sana.
Lakini mwamuzi wa yote ni dakika 90 katika dimba. Kutoka jijini Dar es Salaam, Sports Lady Teams Karugira, Azam Sports.
Ligi daraja la kwanza inatarajia kuendelea kesho kwenye viwanja mbalimbali ambako katika uwanja wa Meja Jenerali Michael Isamuhyo wenyeji JKT Tanzania Sports Club watakuwa wenyeji wa Friends Rangers. Mshike Mshike Viwanjani imezungumza na msemaji wa JKT Tanzania Sports Club, afisa mteule daraja la pili Constantine Masanja, ambaye amesema hawatakubali kuwa ngazi ya kupandia daraja, huku kocha mkuu wa Friends Rangers Khalid Adam akidai ushindi kesho ni lazima.
Sisi kama JKT Tanzania hatupo tayari kumbeba mtu yoyote katika mchezo wa mpira wa miguu, hususani ligi daraja la kwanza kundi A. Lengo letu ni kusonga mbele, ni kushinda. Sisi ni watumishi wa serikali, hatuna mambo ya kubabaisha, hatuna mambo ya mipango. Lengo letu, na ndio maana tangu ligi imeanza tumefanya kile ambacho kinahitajika, maagizo ya ngazi za juu.
Mchezo wa kesho nauchukulia umuhimu kama michezo yote iliyowahi kupita, lakini huu umezidi kwa sababu nikifanikiwa kesho nitakuwa nimefika katika asilimia karibu 90 mpaka 95 ya kuweza kupanda. Kwa kweli Friends ni timu ambayo inatunza wachezaji ambao walishawahi kucheza na inaishi katika mazingira ambayo magumu kiasi. Kwa hiyo challenges zinatokea nyingi kutokana na hali ya kuendesha timu vile vile.
Katika mfululizo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara hii leo, Ndanda FC imefanikiwa kutamba ugenini na kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Stand United katika mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga. Bao pekee la Omari Mponda dakika 81 ndilo lililoamua matokeo ya mchezo huo.
Omari Mponda anaingia mwenyewe. Mponda! Bao la kuongoza kwa Ndanda. Ni bao la kwanza kwa Omar Mponda msimu huu, akifungua kaunti ya mabao kwa Mtwara Kuchele.
Ni mchezo, maana tumecheza game mbili, tumecheza vizuri, lakini sijui kwamba nimetokea kitu gani mpaka leo hujacheza vizuri. Ni kweli tumecheza, lakini wenzetu wamepata nafasi na sisi tumepata nafasi, hatuweza kuzitumia. Wenzetu wamepata nafasi moja wameitumia.
Matokeo haya yanazidi kuwakandamiza na kuwaweka kubaya kabisa katika eneo lile la kushuka daraja ambayo kilionekana tofauti katika mechi mbili zilizopita. Baada ya hapa nini kinafuata?
Na imani tutafanya vizuri katika mechi zingine zinazokuja sasa hivi mbele yetu. Tutafanya vizuri, tutarekebisha makosa yaliyotokea, mwalimu atarekebisha, tutafanya vizuri.
Kuanzia mchezo huu na kuendelea mbele, nini ambacho mnafanya kuhakikisha sasa matokeo yale ya kusuasua hayapo na mnapata matokeo ya ushindi kama mlivyofanya leo?
Mimi nachojua kwa mwalimu wangu anachoeleza siku zote ni bidii tu, chukua mazoezini na kwenye mechi kuonesha juhudi na matokeo yanakuja tu.
Matokeo haya yanaifanya Ndanda FC isogee mpaka nafasi ya 7 ikitokea nafasi ya 11 baada ya kufikisha jumla ya alama 16 pekee. Lakini weekend ya Jumamosi, nyasi za viwanja vinne zitashuhudia kandanda mbashara ikiongozwa na mchezo mkali kati ya Azam FC na Yanga. Mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati na mabingwa wa Kombe la Mapinduzi Azam FC watakuwa Azam Complex Chamazi majira ya saa 10 kamili jioni kualika mabingwa watetezi wa VPL Yanga Sports Club. Uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba, Kagera Sugar watakuwa nyumbani kucheza dhidi ya Lipuli FC ya Iringa, wakati wakatamiwa wa Mtibwa Sugar kutoka Manungu Turiani Morogoro watakuwa ugenini Sokoine Mbeya kucheza dhidi ya Mbeya City, timu ya kizazi kipya. Aidha pia Jumamosi kutakuwa kuna mchezo mwingine kati ya Mwadui FC na Njombe Mji huko Mwadui Complex. Na itakumbukwa tu mchezo huu ulipangwa kupigwa kesho, lakini kufuatia kifo cha kocha msaidizi wa Mwadui Jumanne Ntambi maarufu kama J4, TFF na bodi ya ligi iliamua kusogeza mbele mchezo huo kwa siku moja. Kikosi cha Njombe Mji kimejipanga vyema kukabiliana na Mwadui FC katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom utakaopigwa Jumamosi hii mkoani Shinyanga. Kwa mujibu wa kocha kikosi hicho Mrage Kabange, wanaingia kwenye mtihani huo akihitaji pointi 3 huku akifahamu fika timu yao ipo katika nafasi ya pili kutoka mwisho. Doris Megji kutoka Singida ana taarifa zaidi.
Ni mazoezini leo ikiwa ni siku ya tatu tangu kikosi hichi kuweka kambi mkoani humo.
Siku ya tatu au ya nne Singida. Singida kweli ni mji mzuri, wenyeji wametupokea vizuri na tumeridhika kabisa na mapokezi waliotupa, na kama unavyoona umetupatia mpaka uwanja tunafanya mazoezi. Tunashukuru sana kwa hilo, kwa wote wanaohusika. Tumefanya mazoezi yetu vizuri bila matatizo yoyote, na naweza kusema tuko vizuri kiasi kikubwa. Matayarisho yetu kusema yameweza kukamilika kwa kiasi kikubwa. Imebakia tu siku ya Ijumaa ambayo tutakaocheza mechi Shinyanga na wenzetu wa Mwadui.
Hata hivyo, nahodha wa timu ya Njombe Mji amewataka washabiki wake kukaa mkao wa kula kwa kuwa wao ni wanakwenda kuchukua ushindi mjini Shinyanga na si vinginevyo.
Lakini sasa nia yetu kubwa ni kwenda kuchukua pointi 3 huko kanda ya Ziwa. Kwa hiyo Mwadui kwa kweli ni timu nzuri na ni timu ni kongwe, lakini sisi kwa moyo wetu na sisi tulivyojiandaa tunataka kwenda kuchukua pointi 3.
Kocha wa Manchester United Jose Mourinho muda mfupi uliopita ameongeza mkataba na klabu hiyo utakaomweka Old Trafford mpaka mwaka 2020. Mourinho mwenye umri wa miaka 54, mkataba wake wa awali ulikuwa unafikia kikomo mwaka 2019. Baada ya kusaini mkataba huo, Jose akasema anahisi faraja kuona United inamwamini na inaona kuwa yeye ndiye kocha sahihi kwa ajili ya kuongoza timu hiyo kubwa duniani, huku akitoa shukrani zake za dhati kwa wamiliki wa klabu hiyo. Mreno huyo alichukua mikoba ya Mholanzi Louis van Gaal Mei mwaka 2016 akifanikiwa kutwaa taji la EFL na Europa katika msimu wake wa kwanza. Msimu huu United ipo kwenye nafasi ya pili kwenye msimamo wa EPL nyuma ya vinara na mahasimu wao Manchester City, wakati ambako bado wapo kwenye kampeni ya kombe la FA na ligi ya mabingwa barani Ulaya. Tukiwa bado tuko majuu, rais wa chuo kikuu cha Michigan Marekani MSU Lou Anna Simon amejiuzulu nafasi hiyo saa chache baada ya daktari wa michezo wa zamani Larry Nassar kuhukumiwa miaka 175 jela kwa kosa la udhalilishaji wa kijinsia na majaribio ya vitendo vya ngono kwa wanariadha wadogo. Mwanamama Anna Simon alikuwa akikabiliwa na shinikizo kubwa la kujiuzulu kutokana na Daktari Nassar kuwa amewahi kufanya kazi MSU kati ya mwaka 1997 hadi 2016. Kifungo cha miaka 40 mpaka 175 jela kinamkabili Larry Nassar baada ya kukiri kufanya matendo hayo, akipigilia msumari ushahidi wa wanawake zaidi ya 160 waliojitokeza mahakamani pamoja na mambo mengine. MSU imekanusha kuwahi kuona au kusikia vitendo vya daktari huyo. Lou Anna Simon amewaomba radhi wanawake hao na kuweka msisitizo kuwa hafahamu chochote na wala haungi mkono vitendo walivyoviita vya kishetani vikidaiwa kutekelezwa na mmoja wa watumishi wa chuo chake. Hadithi hiyo moja kwa moja inatupeleka katika mapumziko mafupi. Tutarejea hapa mara baada ya muda. Endelea kusalia nasi. Tumerejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Tukiwa tumesalia barani Ulaya, vinara wa EPL Manchester City wako mbioni kumsajili beki wa Athletic Club Bilbao Aymeric Laporte kwa uhamisho utakaoandika rekodi mpya klabuni hapo Wa pauni milioni 57. Taarifa ifuatayo inaangazia kwa undani.
Wa City Pep Guardiola amekuwa akimhusudu kwa muda sasa beki huyo mwenye umri wa miaka 23 na yuko tayari kufanya makubaliano ya vifungu muhimu vya mkataba wake vitakavyofanikisha kumleta beki huyo Etihad. Dili la beki huyo Mfaransa bado halijakamilika, makubaliano yakiwa yataendelea na kutarajiwa kufikiwa kabla ya usajili wa muda mfupi haujakamilika Jumatano ijayo. Kwa sasa rekodi ya usajili klabuni hapo ni pauni milioni 55 ya kiungo mshambuliaji Kevin De Bruyne aliyetua jijini Manchester mwaka 2015. Kama Laporte atasajiliwa kwa dau la pauni milioni 57, atakuwa mchezaji ghali zaidi Etihad. Aymeric Laporte amekuwa akitajwa kama moja ya mabeki makinda tangu alipoanza kucheza La Liga mwaka 2012, ingawa bado hajafanikiwa kupenyeza kwenye kikosi cha wakubwa cha timu ya taifa ya Ufaransa. Alijiunga na Bilbao akiwa na umri wa miaka 16, amefunga magoli 10 kwenye michezo 222 huku akikitumikia kikosi cha vijana chini ya umri wa miaka 21 cha Ufaransa mara 19. Kuongezeka kwake kwenye kikosi cha Guardiola kutaongeza upana kwenye safu ya ulinzi ambayo imekuwa ikiongozwa na John Stones na Nicolas Otamendi, wakati Pep akionekana wazi kutomwamini beki Eliakim Mangala, kipindi hiki Vincent Kompany akiandamwa na majeraha ya muda mrefu.
Timu vigogo za Rwanda zimeendelea kusuka vikosi vyao kwa ajili ya kujiwinda kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali. Taarifa kamili na mwenzetu Gakuba Abdul Jabbar kutoka Kigali.
Mabingwa Azam Rwanda Premier League msimu 2016-2017 Rayon Sports wameshusha silaha kali ili kujipa nafasi kubwa hasa kupata matokeo mema zaidi katika mashindano. Waliosajiliwa ni Chris Mbondi kutoka CD Capiata nchini Paraguay, Yasin Mugume kutoka Police FC ya Uganda na Shabani Hussein Chabalala ambaye amesajiliwa kutoka Amagaju FC. Kocha wa viungo wa Rayon Sports Lomami Marcel amezungumzia usajili huo.
Bon, urebye différence ihari nuko aba bahungu
Ukitazama vizuri, vijana hawa ni watu ambao wana uzoefu. Tulikuwa tunakosa wachezaji wenye uzoefu. Chabalala ni mchezaji mzima, anao uzoefu, ameshashiriki mashindano mengi. Chris Mbondi naye ana huo uzoefu. Hicho ndo kitu tulikuwa tunakosa.
Bitewe na objectif yacu twihaye.
Kiungo mshambuliaji wa timu Kwizera Pierrot ametamka kuhusu uwezo wa wachezaji wapya.
Huu mwaka tuna kikosi kizuri. Mwaka jana na huu mwaka pako tofauti. Kuna wachezaji wengi hivi wako na uzoefu, wenyewe wameongezea, ndio iko tofauti na kikosi cha mwaka jana.
Timu ya AS Kigali ni miongoni mwa timu zinazozipa changamoto ya ushindani Rayon Sports na APR FC. Imeweza kupata saini ya mchezaji kongwe Fuadi Ndayisenga ambaye alikuwa mchezaji huru.
Fuadi we turamuzi ni question
Fuadi yeye tunamfahamu. Kinachotakiwa ni utimamu wa mwili na mechi tu ili arudi kwenye kiwango chake.
akongera akaba kuri rythme nziza. Uriya mwana wundi we wabonye ko ni ukumwubakamo icyizere, kumwubakamo competition, ntabwo bisaba kuba
Yule kijana mwingine yeye ni kumpa uaminifu, ushindani, haitakiwi kuwa na haraka. Lakini kwa Fuadi lazima nifanye haraka sana kwa sababu namhitaji sana.
ko wihuta cyane, ariko Fuadi we ngomba kwihuta.
Fuadi Ndayisenga akizungumza na Azam TV ametamka malengo yake.
Mimi kila siku ambayo nikienda kwenye kazi ya timu yoyote huwa nakuwa na objective yangu ya kwanza ni kuwa kwanza mchezaji bora katika 11. Lazima niwe. Kwa hiyo mimi nikienda katika timu yoyote lazima nifanye kazi ili niweze katika wachezaji 11 ambao wanahitajika, lazima niwepo.
Timu ya jeshi la Rwanda APR FC wameamua kuwarejesha wakongwe waliokuwa wachezaji wao. Hao ni Mgiraneza Jean Baptiste Migi kutoka Gor Mahia nchini Kenya na Iranzi Jean Claude kutoka Zesco United nchini Zambia. Kocha mkuu wa APR FC anasimulia kuhusu wachezaji hao.
Ngira ngo mwabibonye ko hari abakinnyi babiri
Mmeshuhudia kwamba kuna wachezaji wawili au watatu waliosajiliwa.
batatu biyongeye ku bandi.
Niseme kwamba nimefurahi kuwapata wachezaji hao.
Ikintu navuga ko ndishimye ko nabonye aba bakinnyi, nshimira n'abayobozi ko babishyizemo ingufu kubona ko abakinnyi baza.
Nashukuru viongozi ambao walifanya bidii ili wachezaji hao waje.
Timu inayoongoza ligi kwa muda Kiyovu Sport imesajili mchezaji mmoja Mkameruni Nganu Alexi kutoka FC Douala nchini Cameroon. Wachezaji hawa wote wanasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki ligi itakapoendelea tarehe 14 mwezi Februari. Gakuba Abdul Jabbar, Azam Sports, Kigali, Rwanda.
Mashindano ya ligi ngazi ya mkoa wa Rukwa yamesimama baada ya kufika katika hatua ya 8 bora kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha mkoani humo pamoja na kutoa nafasi kwa vilabu kufanya usajili wa dirisha dogo. Taarifa ya Judy Ngonyani inafafanua zaidi.
Kusimama kwa mashindano hayo kukanilazimu kumtafuta mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Rukwa, Bras Kiondo, ambaye anafafanua zaidi.
Ili kwenda kwenye nane bora, tumeona vilabu vyetu viweze kufanya usajili kwa kuangalia mapungufu yao kwenye awamu ya kwanza, alafu pia kuhakikisha kwamba tuna hii nane bora tunaiandaa vizuri zaidi ili kusiwe na manguniko, kwa sababu sasa tunaenda kupata bingwa ambao timu zote sasa zitacheza katika uwanja wa Nelson Mandela, timu zote nane. Kwa hiyo zile timu tano zimetoka na timu nne zitashuka na zingine nne zitapanda.
Hata hivyo, akatumia nafasi hiyo kueleza changamoto walizokumbana nazo katika ligi hiyo ambayo imefikia hatua ya 8 bora.
Inaonyesha wazi kwamba vilabu vyetu vingi vinakuwa havijajiandaa kwenye ligi ya mkoa. Kwa hiyo kuna vilabu kama viwili viliishia katikati baada ya kuendelea mashindano. Kingine ni timu hizi vilabu wachezaji kupiga mwamuzi, unakuta kabisa, lakini adhabu zimetolewa, au viongozi kutukana viongozi wa mkoa au wa wilaya. Kwa hiyo tumekutana na mambo mengi ya kinidhamu, na ndio maana tarehe 3 mwezi wa pili tumeona tuwaite vilabu vyote nane ambavyo vinakwenda kwenye nane bora ambavyo vitashiriki tena hii ligi ya mkoa ili kupata bingwa. Tuzungumze nao na tutaita pale kamati ya waamuzi ili kutoa maelekezo nini kinatakiwa kufanyika wakiwa uwanjani.
Kisha akatoa maamuzi waliofikia baada ya kuona ligi hiyo haiendi kama ilivyopangwa.
Kamati ya mashindano kidogo kulikuwa na watu ambao hawawajibiki ipasavyo, kwa hiyo tumeweza kufanya marekebisho kwenye kamati ya mashindano na tumeiteua kama ifuatavyo kwa mujibu wa kamati ya utendaji. Mwenyekiti atakuwa Ayubu Nyaulingo, makamu mwenyekiti atakuwa Godson Maleko, na mjumbe Mwalimu Hassan Maniamba atakuwa mjumbe, Fortunas Kaguo naye atakuwa ni mjumbe, na Godi Kalemia ni mjumbe, Zakaria Mgambo ni mjumbe, na Abel Kauzeni ni mjumbe.
Judy Ngonyani, Azam Sports, Rukwa.
Taarifa ya Judy Ngonyani moja kwa moja inatuhitimishia makala hii ya MSHIKEMSHIKE Viwanjani kwa siku hii ya leo. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye umechukua wasaa wako kuwa nasi kuanzia pale tulikoanza mpaka wakati huu ambako tunatamatisha makala hii. Shukrani za dhati pia ziende kwa maji ya kunywa hai kutoka Bakhresa Food Products Limited. Wakati huu ni wakati ambao bado nasisitiza kwamba Jumatatu ya wiki ijayo Januari inaendelea. Mimi naitwa Hashim Ibwe, asante sana kwa kuwa nasi, nikutakia uangalizi mwema vipindi vinavyofuata ndani ya Azam TV. Alamsik.